Kuwa kazi ya Young Africans kama taasisi yote ambayo pia inahusisha mashabiki na wanachama Young Africans. Sisi tunajua tuna mashabiki bora kuliko wote Afrika. Sisi Young Africans tunaamini hilo, lakini lazima tuliprove hilo Jumamosi. Viongozi tumeandaa bendera za kutosha, tumeandaa kila aina ya mpango ambao mashabiki wataenjoy siku ya Jumamosi. Kwa hiyo huu mchezo sisi hatuweki jukumu kubwa sana kwa wachezaji wetu, wao tayari wameshaonyesha hiyo dhamira. Tumetembelea Avic, tumeona morali yao, tumeona uhitaji wao wa kushinda huo mchezo, lakini pia wao wanaomba support ya mashabiki wao kuja kuishangilia timu yao. Mara kwa mara nimekuwa nikizungumza na vyombo vya habari, nimekuwa nikiwaambia kuhusu quality ya Young Africans kwenye pitch compare na Al Hilal. Mahala pekee ambako Al Hilal wanatusumbua ni kwenye majukwaa. Nyinyi wote mnafuatilia wakiwa kwao wanavyoweza kuleta purukushani jukwaani na kuisupport timu yao. Sasa Young Africans ina mashabiki bora na huu ndio wakati wa mashabiki wa Young Africans kuthibitisha hilo, kuja kufanya mara mbili ya kile ambacho Al Hilal wanakifanya wakiwa kwao. Hii shughuli ikiisha Benjamin Mkapa, kazi inakuwa rahisi sana wakina Mayele wakienda Sudan. Lazima tuwatengeneze pressure kule kwao, na ile timu inafungika. Nyie tu mnaogopa kusema ile timu inafungika. Michezo ambao wanacheza hivi karibuni wana concede magoli. Hata mechi ya kirafiki waliocheza na ambao nyie mmesema ni TP Mazembe, wakati sisi tunajua wale ni Don Bosco, ni timu B ya TP Mazembe, na Al Hilal akafa tatu. Maana yake ni kwamba wale jamaa bado wanajitafuta. Sasa wakati huu ambao wanajitafuta, mashabiki na wanachama Young Africans ndio wakati wa kutumia hiyo nafasi kuja kwa wingi kuhakikisha wanaisupport timu yao, wanashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tuweze kuivunja historia ya kukaa miaka 24 bila kucheza group stage. Haitupendezi na haitufurahishi na si jambo zuri kwa mshabiki wa Yanga kuendelea kukaa nyumbani wakati timu yako ina muda mrefu haijaingia group stage. Tuje kwa pamoja Jumamosi tushikane, tushangilie kwa pamoja. Nimwambie hata rais Jumamosi, sitaki kuona unakuja unavaa suti. Tuvae wote katika uniform ambayo tunaweza kushangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo Irene, huu mchezo wa Jumamosi sisi tunawaomba mashabiki wetu, tunaamini wao ndio wana siri yetu ya kuweza kupata ushindi mkubwa Benjamin Mkapa.
Ali Kamwe, tumekuwa tukiona wenzenu Simba ambao wakielekea mechi kubwa kama hizi za klabu bingwa Afrika wanakuwa wanafanya hamasa, wanapita kwenye matawi, wanapita na vispika barabarani, wanatembea na mafuso, wanatembea na lori, ili mradi tu kuhamasisha wachezaji wa mashabiki waje viwanjani. Leo kuelekea tarehe 8 zimebaki siku 5 tu. Nyinyi mmeandaa utaratibu gani kuhakikisha kwamba kila shabiki mnamfikia na kuhakikisha anakuja uwanjani?
Hawa ambao wanatembea na malori, sijui wanatembea na vispika, si ndio wanasema wameingiza 14,000 kwenye mechi au sio 14,000 ile? Semeni shilingi ngapi? Sio wanalalamika kwamba watu hawaji viwanjani. Hawa mfuatilii shaka. Si mnafuatilia, wanalalamika kwamba mashabiki wa Simba hawaji viwanjani. Sasa kama wanatembea na malori shehe, unatembea na vispika, unapita kwenye mabomba huko, unapiga kelele na watu hawaji. Mashabiki wa nchi hii wanajua mpira. Tusiwafanye kama hawajui kitu, wanajua mpira. Kitu kikiwa kizuri, wanajua hichi ni kizuri. Young Africans wana timu bora ambao sisi hatutaki kupiga kelele kupita mitaani. Mashabiki wa Young Africans wanajua quality ya timu yao, wanajua ubora wa wachezaji wao, wanajua nini wanatakiwa wafanye. Sisi tutakachokifanya siku ya Jumatano na inshallah tutawaalika pale makao makuu ya club. Tutakutana na vikundi vyote vya ushangiliaji. Sisi tutachokifanya tutawakabidhi vile ambavyo wanavihitaji, bendera, mashabiki wetu wanahitaji yale mafataki, wanahitaji nini, tutawakabidhi siku ya Jumatano na tutawaelekeza mpango mzuri wa kwenda kushangilia. Unajua tuna changamoto, hata watu wakija uwanjani hawakai kwa namna ambavyo unaweza ukashangilia vizuri. Sio, unanielewa? Yaani vikundi huwa vinakaa maeneo ambayo sisi technical tunaona haya hayawezi kuleta hamasa. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakutana na vikundi vyote vya Young Africans vya ushangiliaji na tutawapa zile vifaa walivyovihitaji, lakini tutawaelekeza kwa kuonyesha Benjamin Mkapa ilivyo na vikundi gani vikikaa mahala fulani mahala fulani, tunaamini hamasa itakuwa kubwa. Ndio maana sisi viongozi shehe, tunajua tunaisemea club kubwa, club bora. Mimi mkiniona napita na spika mtaani shehe, nimewaambia chukueni bakora mnichape. Wallahi siwezi kuchukua spika kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki, hawajui burudani ya Aziz Ki, hawajui ubora wa Faisal. Yaani wewe sawa ndugu yangu upigiwe kelele na una njaa kwenda kula. Kweli? Njoo ule. Yanga Afrika tushavuka huko. Yaani tushavuka. Ukiwa na wachezaji wa kuokota okota, wachezaji wa kuungaunga, lazima utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu, hawa wachezaji jamani. Lakini sisi tunajua mashabiki wetu wanajua mpira, wanajua wachezaji wazuri wakoje. Hii wanajua hii timu walipoitoa. Leo hii mashabiki wa Young Africans wakija jukwani wana enjoy, wanajua sisi tumetokea wapi kumpata Mayele. Kwa Wao hawahitaji kupigiwa kelele bwana njooni, wanajua wanakuja kushangilia timu yao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunataka tuwaombe sasa wasije kuja kukaa, waje kuja kushangilia. Kwa hiyo tulisikia maombi yao walikuwa wanahitaji na klabu ikafanya jitihada, tumewaandalia ambavyo vimepatikana. Jumatano inshallah tutawaalika waandishi, mtakuja pale makao makuu ya klabu, tutazungumza na washangiliaji wetu, tutawakabidhi vifaa na tutawaelekeza, na ninawahakikishia Jumamosi mtashuhudia atmosphere tofauti ambayo hamjawahi kuiona kwenye mpira wa nchi hii. Mtashuhudia mashabiki wenda wazimu wa mpira wakitokea Young Africans, watashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hilo nawahakikishia kwa sababu nina uhakika na isemea timu ambayo ina mashabiki bora kuliko wote Tanzania.
Okay. Ali Kamwe, wakati mchezo unaendelea tulimuona balozi wa Sudani nchini Tanzania akiwepo uwanjani, lakini tulimuona mkurugenzi wa Al Hilal akiwepo uwanjani. Labda mlikuwa mna taarifa za ujio wao au umeona ghafla tu akija?
Bwana, taarifa timu inaingia siku ya Alhamis, itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 6, yes, ndio taarifa ambayo uongozi tuko nao. Lakini sisi hatuwezi kuzuia mipaka ya Tanzania eti wasiingie. Na sisi hatuwezi kuwa na wasiwasi eti tufunge milango eti Al Hilal wasiingie. Sasa hivi mechi zetu zinaonekana Sheikh, si ndio bwana? Wanaweza kutuona hata kwenye TV wakikaa nyumbani. Kwa hiyo wao ima wamekuja kwa kheri, ima wamekuja kwa shari. Sisi tuko tayari kuwapokea kwa lolote wanalohitaji wao, kwa sababu timu yetu ni bora na tuna viongozi wasomi ambao wanajua nini wanatakiwa wafanye kushinda mchezo wa Champions League. Na hata ulivyoona pale jukwaa wanavyokuja, President wa Young Africans aliinuka akawapokea, akajitambulisha pale, wakapewa siti, wakakaa, tukawapa na maji, wakasema maji hawataki, wanataka chai, tukawapa chai, wakanywa vizuri, wakaenjoy, wakaenda wakashangilia goli la Faisal. Wao wenyewe wameondoka, wanasema hawa Yanga wametudanganya, hichi sio kiwango chao hichi. Wamesema pale hichi sio kiwango chao, kuna kitu wametudanganya. Na sisi kwa sababu ni wataalamu na tuna mwalimu ambaye ni mtaalamu, wenyewe leo wameshtuka. Kwa hiyo tunaamini Jumamosi koki ambayo tumeifunga leo, Jumamosi tutaifungulia kwa 100%. Watapata shida sana ndugu yangu. Tunavyoambia tutawapiga kama ngoma, ni ngoma kweli, tutawapiga kama ngoma, wala si watanii.
Amemtaja Faisal na Fiston Mayele kama mmoja wa wachezaji ambao wanaokubali, lakini amesema taarifa ameshamfikia
Na ndio maana tukamtoa Mayele. Ndio maana sisi tukamtoa Mayele. Unajua ubora wa Faisal, ubora wa Faisal, ubora wa Mayele. Nimetoka kukwambia hapa. Nje ya hizi utani ambao tuko nao, hawa ni wachezaji wakubwa ambao wameshaweka alama yao kwenye mpira wa Afrika. Ukisema mpira wa Afrika unazungumzia ligi kuu ya NBC ambayo sasa hivi ipo kwenye nafasi ya 12 ya 11. Kwa ubora.